Pamoja na yale yaliyoahidiwa kwenye ilani, mimi kama mgombea takapopata ridhaa yenu nitaweka mataa ya barabarani ili vijana wafanye kazi, vijana wafanye kazi masaa yote. Tutaweka mataa ya barabarani pale Ilomba, lakini Sae pale Meta, njia panda kwenda Chunya pale Rift Valley, njia panda ya Uyole Kyela Mbeya mjini, kote tutaweka mataa ili vijana wetu waweze kujiajiri kwa masaa 24. Tunajua tukiwawekea mataa biashara zitashamiri na ajira itaongezeka. Hiyo ndio zawadi yangu kwenu. Sasa baada ya kusema hayo, kuna miradi mingine naifikiria, lakini kwenye ilani kuna mambo mengi, lakini ikiwezekana tutaweza kuyafanya, na hii sio ahadi, ikiwezekana. Huwa napita pale Mwanjelwa na naona trafiki ilivyo pale Mwanjelwa, na naona shida za watu kukata barabara. Nilikuwa nafikiria hali ikiruhusu tujenge daraja la kuvusha watu toka upande mmoja kwenda upande wa pili. Nilikuwa nalifikiria hilo. Sasa hii ikiwezekana, yale matani ahadi yangu, tawaambia wizara husika waje wanisaidie kuweka hili jengine ikiwezekana. Baada ya kusema hayo, wana Mbeya, sasa nifanye kazi ya kuomba kura. Wameshafanya wenzangu, lakini mimi kama muhusika niombe kura kwa heshima na taadhima. Na waomba wana Mbeya, tarehe 29 mwezi wa 10 twende tukapigie kura Chama cha Mapinduzi. Twende tukamchague Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini twende tukachague wabunge na twende tukachague madiwani wetu wa kata zote zote ndani ya mkoa huu wa Mbeya.